Mwanadamu. Tusiweke tumaini letu kwa miili, vile mwili unakuongoza, kwa sababu neno la Bwana linasema katika Romans ati roho mwili utwaragĩrĩria mũndũ gĩkuũ-inĩ, but the Spirit of God igutwaraga kuria muoyo waku na irathimo ciaku ciri. Praise the name of the living God. Siku ya leo, sababu kuna wakati tuliangalia ni nini inazuia maombi yetu kusikika, na tukaona ni nini tunafaa kufanya ndivyo maombi yetu isikike. Lakini kuna kitu moja katika hali hiyo yote, tukaangalia hayo mambo yote, ikakuwa ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa siku ya leo nikaweza kujua kama ni dhambi, tutaweza kushinda hii dhambi aje. Praise the name of the living God. The heading of our sermon today, the key to the victory of a sin. What is the key to the victory when struggling with sin? Kuna dhambi kama hiyo yangu ya kukosa kugojea, ya kukosa kuwa na patient. Unaambiwa ni nini principle? Ni nini inaweza? Ni nini kifunguo? Ni nini sasa nitasema aje ya kukuwezesha kushinda hiyo dhambi ambayo inakufanyaga wakati uko karibu kufika katika baraka yako, impatient, githagathago gigakunyita, ugatiga kirathimo giaku gikahetuka na mundu ungi, sababu kuna yule alikalia hiyo kiti na akaenda. Praise the name of the living God. Labda mimi ndiye nilikuwa nafundishwa, labda nyinyi, hata nyinyi mtafundishwa kupitia kwa hiyo message. Inafika wakati unaona ni kama Mungu hatakuja, ni kama Mungu amechelewa. Kwa nini nisitafute hii? Kwa nini nisipitie hii njia? Bwana Yesu asifiwe. So there is the key things. Ni mambo gani makuu ambayo tunaweza tukafanya tukaweza kushinda dhambi hii ya unforgiveness, hii ya unconfessing. Ati ulitenda dhambi lakini huitaki kuiconfess. Nikasema watu wengi wanateseka kwa sababu ya dhambi zilizofanywa na wazazi wao. Na kwa sababu Mungu anasemaga ya kwamba dhambi za mwana, dhambi za baba hazitaua mwana. Wakati mwana atajua mzazi wangu alifanya hii na hii, atubu, hazitaweza kumuua. Mwana hatakufa dhambi za baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mambo ingine inatufunga. Unajua kwetu tuko na hii udhaifu, lakini hutaki kuianika, kuiconfess. Kwetu tunadanganyaga, kwetu sisi tunapenda hii, kwetu sisi tuko hii. Huwezi kuiconfess, kuianika tu mbele za Bwana. Uambie Mungu nimekuja, sababu kwetu tumejawa na kiburi, kwetu tumejawa na hii. Nimeanika hii kiburi, nimeanika hii spirit, githagathago giki, impatient, nimeianika kwa sababu hatugojeagi baraka. Hatui watu wa kuvumilia. Hata wakati majaribu imekuja, hatukuagi watu wa kuvumilia. Kwetu tuko watu wa kisirani. Bwana Yesu asifiwe. Gwitũ tũrĩ mbarĩ iria tũtiĩragwo, iria tugaga twĩ mbarĩ ya ng'ania. Bwana Yesu asifiwe. It is about shifting from the sin itself to Jesus. The key thing ni kwanza kutoka katika dhambi yenyewe, kuiconfess, kusema sisi kwetu, sababu kila mmoja anaelewa dhambi ya kwao. Kuna watu kwao wako na haraka ya kulaani. Huyo mtu ukimkosea hana ile kutulia tu kuomba Mungu, amwambie Mungu sababu huyu amenifanyia hii. Kwanza unanyamaza. Wao ulimi wao unateleza kulaani. Na kwa sababu ulimi wao ni wa kulaani na ni wa kuombea watu mabaya, nayo mabaya kwanza inakuja kwao, sababu neno la Bwana linasema naye mpaliliaji akipalilia matunda ndiye hula tunda la kwanza. Kwa hivyo ukiachilia laana, ukiachilia maneno kisirani kwa watu, nayo inakuja ya kwanza, ile matunda imekuwa ya kwanza ndio inakuja kwako. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ndivyo tuweze kushinda hii dhambi. Ni kwanza una focus na hii dhambi, unaijua ni hii, ni laana, kwa sababu hata mama alinena akasema siwezi nikafanya hii. Ndio maana hata mtoto wangu amenikosea na mimi nimekuta tu ninamwambia hawezi akapata hii. Ukijua hiyo ndio dhambi, sababu laana ni dhambi. Kwa sababu neno la Mungu linasema ukilaani aliyebarikiwa na Mungu, na wewe Mungu atakulaani. Unaweza laani mtu ambaye amebarikiwa na Mungu. Unaweza muachilia maneno ya laana, na kwa sababu anasema ukilaani utalaaniwa. Praise the name of the living God. Ndio maana tumejikuta katika hali nyingi, tunakuta tunaombea watu mabaya. Embracing the finishing work of the cross. Kitu ya kwanza ni ujishikie, useme
Yote yamekwisha, kama vile neno la Bwana lilisema ya kwamba yote yamekwisha. Wakati Yesu alivyoangikwa msalabani, Alipofika mahali akikata moyo alisema yote yamekwisha. Kwa nini? Laana, magonjwa, kila kitu kimeisha. Na kama alitubebea, akabeba laana, akabeba umasikini, akabeba maovu yote, mpaka magonjwa. Kwa nini tusiambie Yesu yote yamekwisha? Usikuwe tutakuwa tukiweka blame na tunaachilia na laana. You have to embrace the finishing work of the cross. Praise the name of the living God. Wacha tuangalie katika John 19 verse 28. Jesus. John 15, John 19 verse 28. Kwa wale wako kwa mitandao, najua wanajua hiyo neno,
wataweza kuiangalia katika version yao, na mimi niweze kusoma katika hii version na ile lugha. Najua hata mama yetu, hata wengine wataweza kuielewa. John 19:28 inasema ya kwamba thutha wa ũguo Jesu amenya atĩ maũndũ mothe nĩ mahingĩte, nĩgetha ũrĩa kwandĩkĩtwo kũhinge, agĩkiuga atĩrĩ, nĩ nyotiĩ. Na rĩrĩ, hau hakuhĩ nĩ harĩ mbakũri yarĩ na ndibei, nĩ harĩ mbakũri yarĩ na ndibei ngagatu. Thibũnji ĩgĩtobokio ndibei-inĩ ĩyo, ĩgĩcoka ĩgĩthecererwo kamũtĩ-inĩ ka hithobu, ĩkĩhutithio Jesu kanua-inĩ gake. Jesu arĩkia gũkunda akiuga maũndũ mothe nĩ mahinga. Agĩcoka akĩinamia mũtwe agĩtuĩkana. Praise the name of the living God. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga Jesu witũ rĩrĩa okire, maandĩko ma Ngai matwĩraga arĩ mũtongu mũno, no tũgacoka tũkerwo atĩrĩ, nĩ athĩnire nĩ ũndũ witũ. Koguo gũthĩna rĩ, kĩrĩa arĩ nakĩo rĩ, nĩ atũnengerire. Na kama tunaweza tukaelewa alitupatia hii, so we have to embrace, tunyite wĩra wa mũtharaba, tumwĩre Mwathani ndeithia na ũhotithie ũrĩa ndĩrĩthiaga na njĩra ciaku, nĩgetha hote kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩothe warekirie nĩ ũndũ wakwa. Praise the name of the living God. Na ndio maana tunakuta kwa sababu ya dhambi hatuwezi pokea kile Mungu alituahidi, kile Mungu alitupea. Sababu wakati mwingi huwa tunaona yale madogo, ile dhambi kidogo, uongo, nini nini hivyo, chuki, laana, kuachilia laana. Unafikiria laana ni wakati utaenda kusema ati bariang'ania nĩ ndamũruma. Hapana. Hata wakati mtu atakuwa na amekufanyia jambo, tuseme kama hao, kama wamegenikosea, nieseme na nyinyi mtafanyiwa. Lakini niliwaombea Mungu sana kwa moyo, nikasema Mungu saidia hawa wakaweze kuelewa. Praise the name of the living God. Na ndio maana hata Yesu wakati alijua ni kweli Judas ndiye atanifanyia hii, na ikafika mahali akajua kabisa ako karibu kunifanyia hii kabisa, ndiye huyu amenihug. Praise the name. Hakuna wakati tulisikia Yesu alisema ati kwa sababu huyu ni adui. Mungu alikuwa na nguvu. Praise the name of the living God. Ndio maana wakati mwingi tunasema hata wakati tunaporudisha mishale kwa wenyewe ni kwa sababu kuna neno linasema when you are self defensing yourself, wakati mshale imekuja ũngĩkegita na ndũngĩkĩgita uge ĩhĩ ũkawĩiga thĩ, although ĩyo no ĩgũka na ĩgũthece na mũshale ũcio. Praise the name of the living God. You have to trust in the Lord promise to give you ability to endure temptation and overcome. Tutaweza kuamini ahadi ya Bwana ndivyo tuweze kushinda dhambi, sababu hii dhambi ya kutokuwa na kutulia ndio inakaa katika mioyo ya watu, kwa sababu neno la Mungu linasema katika matunda ya Roho there is that patience. By the fruit of the Holy Spirit there is patience in the fruit of the Holy Spirit. Kwa hivyo hii ni dhambi. Wakati hutamngojea Mungu ni dhambi. Kwa hivyo we have to trust God promise. Tuamini ahadi ya Mungu. Ninataka tukaweze kusoma katika neno katika Isaia 59 ndivyo tuweze kujua katika hii neno ninasoma yote imebebwa. Ndio maana Mungu hatusikii sababu ya dhambi zetu. Isaia 59 verse 2 huwa inasema, nitaenda haraka haraka kwa sababu ya masaa. Inasema, no rĩrĩ, mahĩtia manyu nĩmo mekĩrĩte mũhaka gatagatĩ kanyu na Ngai wanyu. Mehia manyu nĩmo matũmĩte Ngai amwĩhithe akaga kũmũigua mwamũhoya.
Praise the name of the living God. Tutaingia katika Hebrews 6:10. Hebrews 6:10. Wahibrania 6:10 inasema ya kwamba amu Ngai nĩ wa kĩhoto na gũtirĩ hĩndĩ angĩriganĩrwo nĩ wĩra wanyu. Koguo mũngĩka wĩra wega ona wendo ũrĩa muonanirie nĩ ũndũ wake we mwene mũgĩtungatagĩra Akristiano arĩa angĩ o ta ũrĩa mũrathiĩ na mbere gwĩka. Praise the name of the living God. Kama unafanya vyema, wakati Paulo alikuwa anaandikia Wahibrania, kama mtatenda vyema, Mungu ni wa justice. Nitasema aje? Mungu ni wa haki. Ukitenda vyema, Mungu ni wa haki. Kwa sababu kama hutakwaza mshirika mwingine, kama hutakwaza mtu mwingine na uko nje, kama hutafanya maovu na uko nje, kwa sababu Mungu ataangalia ile kazi ulifanya, kazi yenye umemfanyia, na kwa sababu ni wa haki ataweza kukulipa. Praise the name of the living God. Ataweza kukutimizia ile ahadi. Kwa hivyo kwa sababu ni wa haki ataangalia huyu hawezi gusa kitu ya mtu kwa sababu hana pesa, kwa sababu hana hii, hana ile tamaa. Sababu ukiwa mtu wa haki ni kuangalia maagizo ya Mungu na uangalie agano lake vizuri, uangalie vile sheria za Mungu ziko. Kwa sababu amesema mkiniombee, mkinitii na mimi nitaweza kuwatimizia. Wacha tuone katika Deuteronomy 5:33. Deuteronomy 5:33 inasema ya kwamba tũrai mwathĩkagĩra maathani macio mothe nĩgetha mũtũũre hĩndĩ ndaya na muonage maũndũ mega mwĩ bũrũri ũcio mũkwĩgwatĩra ũtuĩke wanyu. Atĩ ũtũũre wĩkaga maũndũ mega nĩgetha wathĩkagĩre maathani marĩa Ngai aheanĩte nĩgetha ũtũũre ihinda iraya. Ndio maana huyo mtu akaniambia watu siwatembelee makaburi, waone sio watu wale wamekomaa wanakufa, kwa sababu tunafanya dhambi na ujanja wetu, tunafanya dhambi na maarifa yetu. Akasema siwatembelee tu waone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukitii na tukiheshimu sheria za Bwana tutaweza kuishi kwa wakati mrefu, kwa muda mrefu. Praise the name of the living God. Ndio tuweze kuona yale mambo mazuri na tuweze kumiliki Gilgil, tuweze kumiliki Nakuru. Ati unasema niko na kaploti yangu Nakuru, niko na kaploti Gilgil. Mungu amekupea hii nchi, ndivyo uweze kukua na investment mahali popote. Lakini kama humheshimu Mungu, kama huombei, kama hukui someone to obey, humtii, hutii neno la Bwana, hutii sheria za Bwana, utaweza kupata nini? Utaweza kumuomba umwambie Bwana Mungu, watoto wangu wanalala njaa, mimi niko hivi, niko hivi, kwa sababu hutaki kutii sheria za Bwana, lakini unataka kitu cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna challenge moja ikanijia katika mawazo yangu, nikasikia kile kinatufinyilia ni kwa sababu tunataka vitu za Mungu, lakini hatutaki huyu mwenye vitu, tunataka tu vitu zake. Kwa hivyo kama ni kile Mungu anaweza akatupea, tunataka kile anaweza, lakini hatumtaki. Akimaliza kutupea tunashika shughuli. Praise the name of the living God. Tukaweze kujiuliza ni kwa nini. Wacha tuangalie katika Romans 2:6. Nitakimbia haraka sitawakaisha. Romans 6:2. Romans 2:6 inasema ya kwamba nĩ ũndũ Ngai nĩageka o mũndũ kũringana na ciĩko ciake. Atafanya, atakufanyia kulingana na matendo yako. Kwa sababu anasema wale wanaonipenda katika Proverb, wale wanaonipenda nami ninawapenda na hawapendi bure. Siwezi nikakuja hapa niseme ninampenda Mungu kama mtu mwingine, tuseme kama mimi wakati nilikuwa nimeokoka, sababu nilirudi kama nimechoka, hiyo safari si kidogo, ningekuja na nilale, ningesema sababu nilikuwa safari nitalala. Praise the name of the living God. Lakini Mungu anakuangalia aone. Kwa hivyo shughuli zako unaweza ukafanya, lakini wakati wa kazi yangu unakuja kuniambia umechoka hiyo Sunday, niseme tu nimechoka. Praise the name of the living God. Sisemi hivi msiishike personal, lakini ni mfano nimeitumia. Mungu huwa anaangalia na upendo wako na yeye uko aje. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni kama vile umesikia Mama Karia akisema tukalima, lakini tukaenda kanisani.
Ameonyesha upendo hata kama hakuja kwa hizi ni dhehebu. Mungu wetu ni mmoja. Praise the name of the living God. Lakini akano siwezi nikakaa kwa nyumba, ni lazima niende kanisa yenye iko karibu. Ile neno nitasikia, Biblia ni moja, neno ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atakuwa akikuangalia. Ni kweli uliniomba hii, ukaniambia nikupee shamba, nikakupea shamba upande wa Begi ama wapi. Ikafika mahali labda huwezi fika hapa, Begi ni mbali, lakini kwa sababu umepata kile ulikuwa unaomba, huwezi hata ukaenda kanisa, hata kwa hiyo yenye iko hapo Begi huwezi ukaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni mmoja. Ukipata shamba choma, uone nimeshindwa sijapata fair. Hauwezi ukasema nitakaa kwa nyumba sababu sasa nĩndĩraraihĩrĩirie kanitha. Kũu nĩ gũthirĩkia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kanisa area hiyo na wanamuomba Mungu, siwaambie tu Mungu nipe dhamiri niingie kwa ile kanisa ambayo imeitanishwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ngai akarora atĩ nĩageka o mũndũ kũringana na ciĩko ciake. Koguo angĩkorwo ndũmwendete ũmenye no ũkorwo nĩguo ũthimagĩrwo. Okorwo nĩ wendete Ngai nĩkĩo neagwo, tondũ hingo ciothe nginya nĩaroraga meciria maku hihi nĩ mamwĩciragia. Wiki ng'ima nĩ harĩ kaũndũ wĩciragia Ngai, ona ũkamwĩra nĩ wega Mwathani, ona ũkamwĩra thabarĩ ĩyo ndĩrathire nĩ kũrĩ aingĩ maraumagarire na matinacoka, no niĩ nĩ ndĩraumagarire na nĩ ndĩracokire. Wĩ mwega Ngai, nĩ wagĩrĩire Ngai. Lakini ukienda na ukirudi unaona nĩ ndereba ũcio ararĩ mwega mũno. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni jambo, ni wakati mgani unakaa hivi unafikiria makuu ya Bwana? Hata kama hajatenda ile alikuwa ametenda na hapo mbele, ni gani unamshukuru kwayo? Kwa sababu anasema katika Psalms 50 verse 23 ati mũndũ ũrĩa ũnjokagĩria ngatho cirĩ igongona niĩ nĩ ndĩrĩmũhonokagia. Koguo kũngĩgoka ũũru, kũngĩgoka gĩ situation bũrũri-inĩ gũtirĩ na mbeca, nĩ arĩkũhonokagia, kana kũngĩgoka ũũru nĩ agakũhonokia, agatũma ndũgaconoke, agakũnengeraga kĩrĩa ũrenda. Praise the name of the living God. So kama uwe ni mtu wa shukurani, unamwambia. Nikirudi kwa hii jambo, kuna kitu moja nilijiuliza kuhusu huyo mama. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kuna mtu labda anaambia Mungu, hujanitendea, hujanipea hii. Lakini huyu mama analia kwa sababu amelea mtoto wake. Wakati huyo mtoto amekomaa, ameflourish, ndivyo aweze kumsaidia, huyo mtoto akaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza kuna mtu labda ako mahali anaambia Mungu hujanipea. Sasa hiyo ikakuja kwa mfano ya mtoto. Ana shida akiambia Mungu huwezi sababu hujanipea hii. Nikaona mtu alikuwa amelea mtoto, alafu huyo mtoto akaenda. Anaweza akasema afadhali hata singepewa. Lakini kuna mwingine anasema hujanifanyia. Hii yenye Mungu amekufanyia umemshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. This is a challenge. Sio kwa sababu, sisemi ati kwa sababu ya nani ama nani. Lakini kuna kitu ninasema. Ikaundu kau Ngai agwĩkĩire rĩ, wanakora mũndũ we ũgĩkora ndũrĩ wĩra, we ũgĩkora ndũrĩ na mbeca, lakini ikafika mahali kuna mtu ambaye alipata kazi na akaweza kutajirika, lakini wakati mmoja tu magonjwa ikaingia kwa hiyo boma, wakachukua mpaka zile title wako nazo wakaeka hospitali, na ikakuwa ni hivyo. Hizo title zikaenda, hizo magari ulikuwa unaona zikaenda, lakini ulikuwa unatetesha mtu, unatetesha Mungu. Hata kwa hii afya Mungu amekupea, kuna mtu ako na pesa, lakini saa hii maumivu imemjaa kwa mwili. Kwa hivyo nitujiulize, ona ngĩgĩtetagia Ngai rĩ, njagĩte o kaũndũ kamwe ingĩmũcokeria ngatho nako, njagĩte kuona ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, njagĩte kuona nĩ ndĩire, njagĩte kuona nĩ ndĩranyuire, njagĩte kuona atĩ ndĩ muoyo, njagĩte kuona ndĩna gĩkeno, kwĩ wĩna kĩeha. Praise the name of the living God. Ukimshukuru kwa hiyo jambo moja, hiyo ingine unataka anatimizaga automatically. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni unamshukuru tu, unamwambia asante Mungu sababu watoto wangu wako hai. Hebu imagine huyo ako na hofu. Hebu imagine, umwambie tu watoto wangu hata kama hawajapata kazi, asanti kwa sababu wako hai. Asanti kwa sababu wako na afya. Kuna watu wanaishi na inhaler. Kuna watu wanaishi na madawa. Lakini wewe Hakuna kitu unaweka kwa mfuko ati una confirm ukienda kanisa kama ni dawa kama iko kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hauna jambo la kumwambia Mungu ni asante. Praise the name of the living God. Kuna kitu ninataka tukaangalie. The key principles for victory. Mambo yale yanaweza kukusaidia kushinda hii dhambi. Praise the name of the living God. Kitu ya kwanza, rely on God, not yourself. You rely on God, not yourself. Kuna wakati mwingine tunaweka tumaini kwa ile mimi ninaweza, lakini siweki tumaini kwa ile mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki moja, nitarudia hiyo testimony yake kwa sababu yangu nimeipeana sana. Najua sasa hiyo hata mmeizoea. Rafiki yangu mmoja akasema alikuwa anataka kutoka Gishagi. Alikuwa anataka atoke Gishagi. Unajua ukiwa Gishagi huwa mnasumbuana. Akaomba Mungu ampe ploti, lakini wakati mwingine akashindwa. Na leo tondũ gũtirĩ wĩra rĩ, mũthuri ndarĩ wĩra rĩ, ploti ĩyo ĩngiuma kũ? Akaomba tu Mungu ampe ploti town. Sasa akaanza kurely on herself. Sijui kama wakati huo Mungu alitumana ni aliacha hiyo kurely na yeye akaanza kurely na Mungu. Si Mungu alitengeneza nini njia na akampea. Praise the name of the living God. Kwa wakati huu ndivyo uonekane hauna dhambi, kwa sababu neno la Mungu katika Hebrews 11 verse 6 inasema ya kwamba hatuwezi tukamfurahisha Mungu kama hatuna imani kwake. Kwa hivyo kama humfurahishi, si hiyo ni dhambi? Kama hajafurahi kwa sababu hauna imani, si hiyo ni dhambi? So rely on God ndivyo uweze kushinda hii dhambi ambayo huwa inakufinyilia, kwa sababu huwa unaona na unajinenea ya kwamba huwezi. Na kama neno la Mungu linasema I can do all things through Christ, kwa hivyo ninaweza nikafanya mambo yote ndani ya Yesu. Na umeanza kubabaika, umeanza kudoubt, inaingia kama dhambi katika maisha yako. Mungu akikuangalia anasema, ona mwenye dhambi, si nilimwambia chochote atakachoniomba kwa jina langu, Baba aliye mbinguni ataweza kumpea. Sasa kwa nini ameanza kuona nilipeleka makaratasi sikuweza, nika apply sikuweza kupata, nika shamba yangu nimeenda hata kwa Rads, yule mwenye alikuwa anataka kuninyang'anya shamba yangu hata ni kama ako na pesa nyingi kuniliko. Kwani Yesu na yeye ndiye justice mkuu, kwani hawezi akafanya hiyo kesi na ukarudishiwa shamba yako bila hata kuenda, bila hata kutoa pesa, bila hata dururu moja? Sasa akikuangalia anaona wewe umetumainia ama unaogopa wale ambao mna kesi na wao sababu wako na pesa nyingi kukuliko. You don't rely on yourself. When you rely on yourself, it is a sin before the eyes of God. So start relying on God. Jiachilie kwa Mungu. Victory, ushindi, it's not about self-effort, but God faithfulness working in you through the Holy Spirit. Kwa hivyo ushindi sio kwa vile wewe unavyoweza, sio kwa vile unavyosema hapana, mimi ninaona siwezi nikapata ama siwezi nikapata pesa ya kulima shamba nusu eka, kwa sababu hapana. Ushindi huwa unaonekana wakati unaachilia Mungu, ukiwa na imani, Mungu anafanya kupitia kwa Holy Spirit, kwa Roho wake Mtakatifu. Anatuma mtu. Mtu anakuja anakwambia hapana, lima hiyo shamba utanipea pesa wakati utapata pesa. Praise the name of the living God. For in Romans 8 verse 26, Romans 8 verse 26, ni wakati unaachilia Roho wa Mungu. Unamwachilia Mungu tu. Unaambia Roho wa Mungu, si unene. Praise the name of the living God. Si unene tu ndani yangu. Si unene wewe mwenyewe. Kwanza tutaangalia Romans 8 verse 8. Inasema ya kwamba tutaanza 7. Mũndũ ũrĩa wathagwo nĩ mwĩrĩ arĩ ũthũ na Ngai, tondũ ndathĩkagĩra watho wa Ngai, ona ndangĩhota kũwathĩkĩra. Koguo angĩkorwo nĩ mwĩrĩ rĩ, ona ndũngĩhota gwathĩkĩra watho wa Ngai. Angĩkorwo mwĩrĩ waku nĩ ũgũkwĩra ndũngĩhota tondũ ndwĩtĩkĩtie Ngai, koguo na watho wa Ngai rĩ, ndũngĩwathĩkĩra tondũ nĩwe ũratwĩra tũmwĩtĩkie, na twamwĩtĩkia ndangĩĩkana tondũ we nĩwe wĩtĩkio. Koguo kĩrĩa wamũhoya na wĩtĩkie nĩ egũkũne. 8 ĩkauga arĩa mathĩkagĩra mĩĩrĩ yao matingĩhota gũkenia Ngai. No inyuĩ mũtiathagwo nĩ mĩĩrĩ yanyu, mwathagwo nĩ Roho. Angĩkorwo ti itherũ Roho wa Ngai atũũraga thĩinĩ wanyu, ũrĩa wothe ũtarĩ na Roho wa Kristo ũcio ti wake. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ roho ti atĩ no nginya ũthiome, No angĩkorwo roho wa Ngai ndakwaragĩria rĩrĩa ũrora agakwĩra na njĩra ĩno nĩ ũragera nĩ ũrora. Wathiĩ gũtetia Ngai agakwĩra ĩ ũngĩrora maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire wambe ũcokie ngatho nĩmo. Wacokia ngatho Ngai ageka macio akwĩrĩire. Praise the name of the living God. Ya pili, walk in the spirit. Twaranaga na roho wa Ngai. Consciously yield to the Holy Spirit guidance which aligns with God's word rather than fulfilling fleshly desire. Na nikio maita maingĩ mũiguaga nikiomba huwa ninaomba na neno, kwa sababu kama anasema in the beginning there was word and the word was with God and the word was God. Na kama ni hii neno anasema ninaliheshimu neno. Kuna kitu nilikuwa natafuta, nataka kutafakari wakati Mungu alisema ninaliheshimu hii neno hata kuliko jina langu. Kile chochote utakachoomba na neno la Bwana, uambie Mungu githĩ ndũtwĩrĩte maũndũ mothe nĩ mahotekekaga na maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega. Ũndũ ũyũ Ngai nĩ njũĩ ũtũmĩte wĩkĩke, ũtũmĩte njererwo nĩ gũthiĩ nĩgetha ũkorwo weheria mũtino ũrĩa wĩ bara. Lakini wakati wote tukiona shetani, ukishindwa unaona shetani, ukishindwa unaona mwili wako, unaona mimi siwezi, unaona ni ũndũ njĩkire ona ni ũndũ njagire. Hapana, you have to fulfill, you have to align with God word. Unatembea na neno la Bwana, unasema yote yanawezekana, yote yanafanyika, yanatendeka kwa wema kwa wanaomwamini Bwana. Praise the name of the living God. So ni uende na roho wa Mungu vile atakudirect. Tusome katika First Peter, mkubali tu tusome neno la Bwana. Hata kwa unabii wa neno la Mungu linasema tupime unabii wote na neno la Bwana. Hata mafundisho tuipime vizuri na neno la Bwana. First Peter 4:2-3 inasema koguo kĩrekei kuma rĩu mũtũrĩre wanyu gũkũ thĩ ũkoragwo ũtongoretio nĩ wendi wa Ngai, no ti merirĩria ma ũmũndũ. Praise the name of the living God. Mahinda marĩa mwatũraga mwĩkaga maũndũ marĩa arĩa matoĩ Ngai mekaga nĩ mathiru. Mwatũraga mwĩkaga maũndũ ma ũrathoni, mwĩriragĩria maũndũ moru, mũrĩagwo nĩ njohi, mũthiaga maruga-inĩ ma waganu, ona mũthathayagia mĩhianano. Praise the name of the living God. Ningetaka tu tushike hiyo jina. Praise the name of the living God. Inasema ya kwamba andũ arĩa matoĩ Ngai rĩu nĩ magegete nĩ tondũ mũtiranyitanĩra nao mũtugo-inĩ ĩyo ya waganu, na nĩ marakĩmũcambia. Praise the name of the living God. Wakati utaokoka, wakati utaweza kuvunja hii dhambi, kuna mambo utaacha kufanya. So wale ambao mlikuwa mnatembea nao ama wale nilikuwa natembea nao wakati nilikuwa nafanya dhambi, watakuwa wanashangaa wakiona yule ni Beth hafanyi hivi, yule ni Beth tunaenda kusengenya mtu anaondoka, anaondokea masengenyo. Yule ni Beth tunamuita katika karamu zetu, anakataa kukuja karamu tondu kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩathũire maruga macio marugagwo mainagwo nyĩmbo cia ũrathoni au nyĩmbo icio cia waganu. Inafika mahali wanaona haya, huyu hakuji katika dansi zetu, ndaroka ngemi-inĩ. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kama kuna mambo utaachana nayo, sasa utaanza kukua rafiki wa Bwana. Ndio tumesema you align with God. Utwarane rĩu na Ngai, utigane na arata, utigane na kũrĩa waumire, utigane na mehia marĩa ta rĩu niĩ ndarĩ na mehia ma kũrakara, ile dhambi nilikuwa nayo. Praise the name of the living God. Katika 1 James 1:15, 1 James, ni James 1:15, ni James 1, si, ni James 1, si First James. Inasema ya kwamba from 14, mũndũ ageragio hĩndĩ ĩrĩa agucĩrĩrio na anyitwo nĩ merirĩria make moru. Merirĩria maku moru rĩ, nĩ rĩrĩa wona Ngai ta ikara. Merirĩria maku moru rĩ, nĩ rĩrĩa waga gweterera Ngai, ũkona reke ndĩtware. Na ndio nikasema kuna wakati Mungu anakuahidi kitu, anangojea kwa sababu wewe ni mtoto wake. Kama vile unaahidiaga mtoto wako, unamwambia na nitakununulia nguo kama ya fulani, na nitakununulia kwa sababu unataka kuona huyo mtoto wako anakaa aje. Unajua nitamnunulia wakati fulani.
Pesa zikiingia, kama ni zitaingia lini, kama hii kibarua nikifanya nitaweza kupata hii pesa, nitanunulia huyo mtoto. Umemwahidi. Lakini huyu mtoto hangojei, anakwambia mama, uliniambia, ukaniambia, ukaniambia. Sasa anavutwa na ile tamaa ya kutaka kufanya before. Na ndio nikasema Mungu anaweza akakuahidi nitakupea shamba, kwa sababu uko kazi mahali fulani, unasema reke tucemanagie na Ngai gatagati. One araugire nĩekũhe ngwamba gũkomba, one ona niĩ nĩndĩciragia. Unakopa, unaenda unanunua hiyo shamba. Wakati umenunua hiyo shamba, wenye maroon wanaanza kukuika ile kazi ulikuwa unafutwa. Kwa sababu si ungegojea tu Mungu atengeneze njia, si ungegojea tu Mungu afanye njia. Praise the name of the living God. Koguo merirĩria macio makũnyita na Ngai nĩ arakwĩra nĩ egũgwĩkĩra ũndũ ũkaga gweterera. Na reke tũigue ũrĩa gũthiaga. Akanyitwo nĩ merirĩria make moru. Merirĩria macio magakĩgĩa ihu. Magĩa ihu nĩ rĩrĩa wambia gwetha plan B, kwa sababu aliniambia atafanya, nitafanya, hapana, amekaa. Praise the name of the living God. Unaanza kutafuta plan B. Merirĩria macio magakĩgĩa ihu na magaciara mehia, kwa sababu wakati umeenda kuchukua kitu ya mtu ni loan, na tunasikia katika Ezekiel 18, I think from 13, yugaga atiriri, Ngai nĩagatũma andũ acio makue arĩa makombaga na matirĩhaga. Nĩagatũma andũ acio makue arĩa makombithanagia, na igũrũ wa gũkombithania kũu magetagia interest. Mũndũ ta niĩ ngakombithia mũndũ na nĩndĩramenya nĩ thĩna enaguo, na ngamwĩra akandehera na kĩndũ fulani. Praise the name of the living God. Hĩndĩ ĩyo mũndũ aragerera mathĩna, nĩrĩo ũramũkombithia ũkamwĩra na agakũrehera. Ukisoma Ezekiel 18 huwa inasema hivyo. Kwa hivyo meciria macio moru makagĩa ihu tondũ nĩ ũkũthiĩ ũkombe. Koguo menye no ũgakinya handũ wambie kũrandũrwo, na warandũrwo wakorwo ndũrĩ na mbeca, nĩ ũgakinya handũ wambie kũrumana, nĩ ũgakinya handũ wambie kwĩhithaga, nĩ ũgakinya handũ wambie kũhenanagia, tondũ wonire reke thiĩ nyambe ngũre mũgũnda nĩgetha tũcemanie na Ngai ngĩaka. Praise the name of the living God. Magĩa ihu rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, magaciara mehia. Mehia macio twauga, namo mehia magakũra, makũra magaciara gĩkuũ. Tarora mehia maya, nĩ andũ aigana twanaigua maneita, nĩ andũ aigana twanaigua mananyua ndawa, tondũ mehia maya nĩ magĩa ihu, mehia maya nĩ makũra, mehia maya maciarwo marehaga gĩkuũ. Praise the name of the living God. Wacha tuangalie katika neno la Bwana, kwa sababu masaa ikienda nitakatisha, nitafundisha next time, ama tumalizie wakati wa fellowship. Hiyo ingine, the principles, mambo yenye yanafanya tukaweze kushinda, focusing on Jesus. Angĩkorwo maũndũ maku mothe nĩ ũrĩneaga Jesu Kristo. Kuna kitu nilijiuliza asubuhi ya leo, ni kwa nini Mungu akatupima akili? Kwa sababu ni kama alitupima aone kama tunaweza tukafikiria hii scenario. Akasema ya kwamba nitatuma mwanangu, na mwanangu nikimtuma atakuja aondoe dhambi na atarudi kwangu. Na huyu mwana mkiomba kupitia kwake, hakuna vile alisema ati na mkiomba, mkiniomba, alisema uria wothe ũngĩkahoya. Onake Kristo agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũngĩkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa rĩ, kĩrĩa gĩothe mũrĩhoyaga rĩ, Awa arĩ igũrũ nĩ arĩkaga atĩa? Koguo haha gatagatĩ-inĩ rĩ, hena praise the name of the living God. Ngarora ngona kiugo kĩa Ngai gĩgĩtwĩra you focus on Jesus. Koguo kĩndũ gĩothe ũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kana nĩ mũrwaru kana nĩ kĩ, hingo ciothe ũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Awa arĩ igũrũ nĩ agakũrehera. Praise the name of the living God. Keep your eyes on Christ and his resurrection power. Tondũ atũrehera, akũra, aneneha, akua, acoka ariũka. Koguo nĩ ũndũ wa kũriũka kũu kwa Jesu Kristo, understand akuire nĩ ũndũ wakwa. Na angĩkorwo waumire igũrũ wĩ mũtongu, ũgĩũka ũgĩthĩna nĩ ũndũ wakwa, niĩ ndigũkua mathĩna rĩngĩ. So you have to focus on Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio siri ambao watu wa Mungu hawaelewi. Ni kuomba na kuamini. Na ukiamini, enda ni kama umeweza kupokea. Praise the name of the living God. Unaomba, unaenda hata kuuliza maploti kama uko na pesa. Kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye ako na pesa, si wewe. Mungu ako na pesa zako. Kwa sababu alikuwa amezipatia mwanaye. Naye mwanaye akasema, mimi kwa sababu umenituma kwa sababu ya wale, wacha mimi nikuwe masikini na wale watajirike. Lakini kwa sababu hawajui siri, waambie Mungu kupitia kwa ile madhabahu ya mwanao, mimi ninajua Teseka tena, wewe ndiye mwenye mali zote. Praise the name of the living God. Wacha tuangalie katika John 11:25. Tunaomba bila imani. Tunaomba tukitumainia mwili wetu, mahali tumesikia pale juu. Tunaangalia mwili wetu. Hatuangalii, tunaangalia uwezo wetu. John 11 verse 25 inasema ya kwamba nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie ona akua nĩ agatũũra muoyo. Na ũrĩa wothe wĩ muoyo na nĩ anjĩtĩkĩtie ndarĩ hĩndĩ agakua. We nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Praise the name of the living God. We rĩ, nĩ wĩtĩkĩtie atĩ ũguo thaa ici wĩ muoyo atĩ ndũgakua? Ti ugage atĩ nĩ ũgũkua wĩna mĩaka 50. Aca, nĩ kũhurũka ũkahurũka wakinyia mĩaka 100 werekeire 120. Praise the name of. Ti gũkua. Tumekataa roho ya kifo in the mighty name of Jesus. Koguo ti gũkua, nĩ kũhurũka ũkahurũka wakinyia mĩaka 100 gũthiĩ na mbere. You focus on Jesus. Tondũ Kristo nĩ wakuire thĩinĩ wakwa na ũkĩriũka, twariũkanĩire nawe. 1 Corinthians 15. Nitaenda haraka lakini ninajua mtu atashika tu neno moja na litamsaidia, sababu neno la Bwana linasema kiugo kĩmwe no gĩtũrie mũndũ muoyo. 1 Corinthians 15 verse 21 ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ o ta ũrĩa gĩkuũ gĩokire thĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe, noguo kũriũka kwa arĩa akuũ guokire nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Praise the name of the living God. Tunaweza tukafikiria ni physical death, lakini kũrĩ andũ makuire ngoro nĩ mũtũrĩre, kũrĩ andũ makinyire handũ makĩona Ngai ta atangĩhota marĩa manahoya, kũrĩ andũ makinyire, praise the name of the living God, tondũ tũrerwo atĩ gĩkuũ gĩokire thĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe, na no naguo kũriũka kwa arĩa akuũ guokire nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe, o Jesu Kristo. Koguo angĩkorwo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo, nĩ njĩtĩkĩtie atĩ kũrĩa ndanainama ngoro, kũrĩa ndanona ta Ngai atangĩhota, kũrĩa ndakinya ngehia ngahiũha kwaria, praise the name of the living God, ngahiũha nginya gũtetia Ngai ũcio, ngahiũha kũmũria ciũria, ngahiũha nginya kuona ta atangĩhota. Kũu nĩkuo guokire gĩkuũ kĩu nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe. Mũndũ ũmwe ũcio Jesu Kristo, atĩ twamwĩhoka na tũmwĩrĩgĩrĩre, nĩ tũmwĩre ũmũthĩ niĩ nĩ ngũkwĩhoka na nĩ ngwenda kuona kana nĩ ũconorithagia waku ũkwĩhokete, tondũ kiugo gĩaku kĩrauga atĩ wothe ũkwĩhokete ndagaconorithio. Nĩ ngwenda kuona mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndio maana tumeambiwa we align with the word of God. Thiaga mbere ya Ngai na kiugo gĩake, na nĩkĩo njugaga nĩ kaba tũmenye kiugo kĩa Ngai, nĩ kaba tũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Rĩrĩa tũrona ta mathĩna mokĩte, tũkamwĩra Mwathani, ũratwĩrire arĩa makwĩhokete matigaconoka. Nĩ njũĩ Mwathani ndigũconoka, nĩ njũĩ ndikũgerera ruo rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia Revelation 20 verse 6. Kuna kitu mnataka mtu akaweze kushika. Revelation 20 verse 6 huwa inasema ya kwamba ngĩigua mũgambo tarĩ wa kuma kũrĩ ciũmbe iria inya i muoyo ũkiuga atĩrĩ, kĩbaba kĩa ngano kiumage dinari 1 na ibaba 3 cia mbarĩ ciumage dinari 1, no ndũgathũkie maguta ona ndibei. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashindwa ni kwa nini nimesema hii. Kuna wakati kulikuwa na njaa, lakini kuna mtu mmoja aliambiwa na Elisha, kesho masaa kama haya unga itakuwa ikitoka pesa hii. Akiwa ona Ngai angiuma igũrũ. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hiyo ndio dhambi ile Mungu anaona. Anaona unafika mahali unasema, ai, ndirona ũndũ ũyũ ta Ngai angĩka, ndirona ta angĩcenjia mũtũrĩre witũ, ndirona ta angĩka ũũ no. Na yule mtu akaambiwa itafika, lakini hutaikula. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mambo tunaonaga tunafikaga mwisho, unaona hii ni kama Mungu ameshindwa, ujue ni dhambi, ujue ni dhambi, ujue ni dhambi, kwa sababu wakati unafika mwisho, huo ndio mwanzo wa Mungu. Wakati unaona ni kama nimefika mwisho, huo ndio mwanzo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne, Juu nataka kukimbia, hii nitaingia kwa details. Siku moja nitawasomea kuhusu hiyo, ni wakati njaa iliingia. Ya nne ni repent and confess. Those are the key ya kuondokea dhambi. Kama kuna kadhambi unajua ulifanya, kwa nini unaishi na hako kadhambi kamekushikilia? Kanazuilia tu baraka zako, kana kufanya tu uonekane mwenye dhambi. Na hii ni ile tu unakuja kwa madhabahu unasema siku fulani naweza nikataka kukuja niombe. Utaomba tu kwa madhabahu peke yako. Utaambia Mungu tulifanya hii. Kama familia, baba yetu alichukua shamba ya ndugu yake. Ndio maana watu wameanza kukufa mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona mahali kuna watu walichukua shamba ya wenyewe, sasa wameanza kukufa mmoja mmoja, na hawafikiri hii dhambi, wasimame waseme baba tulifanya. Guka yetu alichukua shamba ya mtu fulani, sasa tumeanza kuenda. Mungu tusamehe na warudishe hiyo kipande. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nindi sipeanagi mastori, napeanaga kitu nimeona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama itafika mahali unasunguka mahali pamoja, unadiposa nikasema katika kanisa siku moja nikihubiri, ile dhambi inatendekaga katika familia, hiyo ndio inajiinuaga inakuwa madhabahu. We kindu tutari twamenya. Wakati unaenda kwa manabii ama wa ukweli ama wa uongo, wanapoambia ati unafaa utoe 7,000, 8,000, ninatumia hiyo kama example ndivyo uweze kupata hii. Wakati unaenda kwa hao wanakuambia kuna madhabahu tunaona ya kwa familia yenu, wacha kushinda tu ati ukisema nikitoa hii itaweza kuvunja haya madhabahu. Hapana, ile itaweza kuvunja madhabahu ni kutubu. Kwanza utubu, ndivyo ukienda mbele za Bwana, kwa sababu kama kwenu mliua, kama ni guka yako aliua, unakutaka watoto wenu wanafika umri mahali aliua mtu wa hiyo age. Mtu akifika kwa hiyo umri katika familia yenu, kama hii dhambi hamukuiconfess, unakuta mtoto wake anauliwa. Na ndiposa neno la Bwana linasema nĩngakinyĩria waganu wa maithe kũrĩ rũciaro rwa mbere, kũrĩ rũciaro rwa gatatũ na rwa kana, kũrĩ andũ arĩa mathũire. Kwa hivyo wamwenda rĩ, waganu ũyũ wa gatatũ wa rũciaro rwa gatatũ na rwa kana ndagagũkinyĩrĩria. Watu watakuwa wakisema Mwangi ũrĩa wĩtagwo Mwangi gũkũ rĩ, akinyagia miaka fulani akanyua njohi agakua. Lakini wakati utampenda Mungu aanze kuconfess, useme guka yetu na shosho yetu walikuwa wanapika pombe. Baba tumekuja. Guka yetu alikuwa anaitwa Mwangi, sasa ni example. Useme Baba nimekuja kwa sababu tulitenda dhambi. Kuna watu wengi walikufa kwa mikono ya guka yangu kwa sababu walikunywa pombe wakafanya hivi na hivi. Usherati ilikuwa inafanywa kwa sababu ya hii pombe ama nini? Ni example ninatumia. Hii yote ilifanyika kwa sababu ya guka yangu. Nimekuja kutubu kwa sababu ya huyu Mwangi. Utakuta yule Mwangi utazaa hata kufa kwa sababu ya pombe. Praise the name of the living God. Na nikio arauga atĩ rũciaro rwa gatatũ na rwa kana kũrĩ andũ arĩa mathũire nĩngakinyĩrĩria waganu wa maithe. So ni uangalie, tusikuwe tunashika, na ndio maana asubuhi tukaambiwa tu confess, tuweze kutubu yale tulijinenea, tugeuze, kwa sababu kila saa mtu anasema huyu ni ta Mwangi ũrĩa. Unawekelea mtoto wako, kutoka hapo anaanza akifika umri fulani, kama kwenu, kama mzazi, kama guka, kama nani, kama mtu fulani aliua, inafikaga wakati huo yule mtu wa familia yenu akifika hiyo umri, mnakuta ameuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na muangalie hii scenario vizuri, muangalie kama kuna mahali mnasikiaga watu inasemekanaga ya kwamba hey, ng'ania wao agĩkuĩra hana, ng'ania ũngĩ agĩkuĩra hana, ng'ania akĩringwo nĩ angakĩ, ng'ania hiyo. Kuna kitu katika hiyo familia. Ukiona kitu imejirudia, sababu tuseme wazazi wale walikuwa hapo hawakuwa wanatuambia mambo mingi, uone kitu imejirudia, ni ecokera gwa baba ũrĩa mũkũrũ, ni athi gwa baba ũyũ mũnini, ni athi gwa baba ũyũ ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ukute mtu anaitwa jina fulani, akienda kukomaa, akifika age fulani, kama ni yule firstborn wenu, unaangalia alikufa wa baba mkubwa, amekufa wa baba huyu, mwenye tu ameitwa hii jina. Labda kuna kitu huyu mzazi na huyu guka waliongea wakakosa kusikizana, na kwa sababu ameitwa huyu ndio anafikaga hiyo umri, tondu rĩngĩ ũcio amũrumire age ĩyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana fulani tu agĩũkĩra akĩnyitwo nĩ waing'a, akĩruma baba wao ena mĩaka 40 kana 45. Koguo mwana ũrĩa atuĩte ithe athigĩthiĩ gũkinyia mĩaka ĩyo 45, ũgakora nĩ akua.
Praise the name of the living God. Kuna watu wanasema niĩ ndigoka gwaku. Mzazi tu aseme hiyo, wewe ufikirie auga ndagoka gwaku tondu wa mũruma, akwĩre nani nĩ ũkanyona gwaku na ritho rĩrĩ. Nawe waciara mwana ũrĩa wĩtagwo ũguo, ũgakora akinyia mĩaka ĩrĩa mwarumanĩire anakufa. Kabla ujue ni nini inaendelea kwa watoto wako, uciare mwana nake aciare mwana, ambie gwĩta ũyũ rĩtwa rĩrĩa, akinya umri fulani agakua. Rĩu inyuĩ mũrĩikaraga mũkiuga ang'ania manyuaga njohi, kana ang'ania ta rĩu ũcio ũngĩ aringirwo nĩ itinga agĩkua, ũrĩa ũngĩ araringirwo nĩ ngari hivyo. Lakini ni hapa mlizozana. Katika huo umri mzazi akanena bila kujua hiyo neno amenena imeandikika. Na kama haina mtu wa kuenda kuconfess, kama huyo mzazi alikufa, nilifanya hii dhambi, nilifanya hii dhambi, Mungu nisamehe, kwa madhabahu yake. Ukuje tu sababu unajua. Ndiposa utakuta katika umri fulani mtoto amefika umri fulani, huyo mtoto anawaacha. Bwana Yesu asifiwe. So you have to repent and confess, ndio hii dhambi isikuwe inawafuata, ndivyo msikue, tusikue ama msikue tunazika mtu akifika umri fulani, isikuwe hii kitu inajirudia, isikuwe wakati ule fulani rĩrĩa wagĩire kĩndũ. Kama yule kijana aliambia mamake, sababu anamwambia abebe wa mama marafiki zake. Hiyo ni story sasa, si story ya kitabu. Hiyo ni kitu nilisikia na mtu mwenye haezi nidanganya. Kaniambia, unajua kijana wa fulani ni nini ilimumaliza? Kwa sababu mama yake aliniambia, alimwambia tu abebe wa mama kwa sababu ako na gari. Huyo mama sababu ni mkarimu, anamwambia na ukue nyinaga. Anamwambia na wewe madhe unashindaga ukiniambia ni bebe wa mama, ni bebe wa mama. Ikafika mahali kwa sababu ameinuliwa na Mungu na Mungu amemuinua, akamwambia hata naweza nikakulipa ile maziwa ulinionyesha. Praise the name of the living God. Tutige utinda tugitangana. Mamu wao amuririe nginya muoyo ni ukundiha. Na ndiposa huyo kijana akaenda akakufa na gari. Sasa nasema mtu wa area mahali nimezaliwa na huko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo tunaongeaga inakuwa dhambi. Praise the name of the living God. So we have to confess. Hii sitasoma yote, lakini katika hali yote nitasoma kwa wenye wanaandika na kuna wenye wanaekaga memory. Hiyo neno utaikuta katika Malachi 3:6, Luke 5:32, Luke 13 verse 3, kuna Luke 17 verse 3 na kuna Act 3:19. Praise the name of the living God. Nitaenda katika Jeremiah juu nisome moja, Jeremiah 14, Jeremiah 14, 14:20 to 22. Inasemaga nĩtwĩkĩte mehia maitũ Mwathani. Sasa hii ndio ile tunafaa kuconfess, kukiri, kumbura ona nĩ mahĩtia ma maithe maitũ, nĩ ũndũ nĩ tũkũhĩtĩirie, tondũ wa rĩtwa rĩaku ndũgatũrege, ndũgaconorithie Jerusalemu kũrĩa ũtuĩte gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩ riri kĩa ũnene waku. Ririkana ndũkorage kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo inafikaga unaona hii kitu imejirudia kwa jamii yetu, fulani ndiye anakufaga hii jina. Unafika mahali sababu wewe ni wewe Jerusalemu. Neno la Bwana linatuambia sisi ndio Jerusalemu. Ukiliangalia vizuri katika hizo vitabu zingine, na ndio maana unasikia wape uhunjie Jerusalemu. Ona wahonoka mitugo yaku nĩmenyeke kwanyu. Ng'ania nĩarahonokire, no ũkĩona nĩ ng'ania ũtararumana, tani ndarĩ kanua kahiũ mũno. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nĩ ng'ania ũtareka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napenda kubroke sababu nilikuwa napenda ishi. So walikuwa wananiita, my brother is a witness. Kuna kajina walikuwa wananiita mama ama mama ina broker, kwa sababu kila saa ni kubroka. Hata ukinituma kitu ni lazima nitafute, nitaona nini hapo juu. Siwezi enda hivyo bure. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nĩndona kĩrathimo kĩrĩa batiĩ no gĩa baba, no tiwe ũnjĩre rathimo, hapana. Nĩ ũkũneheka kĩndũ nguona hau igũrũ. Lakini wakati niliona hii yote imebebanishwa na dhambi. Kai andũ anyu, kai ũtangĩambia Jerusalemu andũ anyu mone nĩ wahonokire. Ko ũtangĩrehe uhusiano gatagatĩ ga ciana cianyu, ko ũtangĩrehe uhusiano gatagatĩ ga bamĩrĩ yanyu. Tiga kuonaga tondũ nĩ mamenanire na we nĩ wĩikarĩtie nĩ wamenyire Ngai. Ũikare Icĩte atĩ we tondũ nĩwe ũĩ Ngai ũrĩgucagia o kamwe ũgoka ũgakahe cia ũrĩa ũngĩ, ũkagucia gaka kangĩ, ũgĩcaria ũrĩa mũkũmamenithania nĩgetha we mwega ũkahotaga gũthiĩ nyũmba ciothe gũcera. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni tufike mahali tuangalie hili jambo linakujaga kwa familia yetu. Wasichana wetu wakiolewa, akipata tu watoto watatu ndio anarudi nyumbani. Kumaanisha ukiangalia vizuri, ama mtu akizaa hivi, uangalie vizuri, either mamako, either babako alitupwa wakati mama yake alitupwa, ama wao walitupa. Ndio maana wasichana wao nao wanarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni tuangalie, we repent na tu confess. Ndivyo ukienda kwa wale wanakuambia vunja madhabahu, Ngai witũ araugire thĩinĩ wa Isaia nĩ nogetio nĩ magongona macio magwĩtagio mbũri, mũgetio ng'ondu, mũgetio kĩ, mũkaruta, mũgathĩnja, mũkarĩa ndũndĩro. Araugire thĩinĩ wa Isaia 1:16 gũikũrũka atĩ mũgacoka mũkarehe magũrũ manyu hekarũ-inĩ mena thahu. Praise the name of the living God. Wacha niisome haraka haraka nimalizie tu. Find the way of escape. Eheragira rĩmwe mehia. Ikifika mahali unaona huyu mtu ataniingisha, atanirudisha tu mahali nilikuwa. Unafaa unaondokea dhambi wakati mwingine. God promises he won't let you be tempted beyond what you can bear and always provide a way out. Atwĩraga ndarĩ hĩndĩ akareke tũgerio na magerio tũtangĩhota gwĩtiria. Koguo nĩ arĩkwehethagĩra njĩra magerio mau ũkahota gũtoria. No ti tondũ nĩwona nĩwakinya mũico ũkona hatirĩ ũndũ ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno ningetumia lakini sitaitumia kwa saa hii sababu ingesaidia mtu, lakini kuna mtu anaweza akaishika personal. Labda ninaweza nikasema mtu aishike personal. Lakini hingo ciothe ũngĩkona magerio nĩ mehĩrĩria, nĩ mehĩrĩria, maũndũ nĩ moka gwaku, nĩ moka maringa, yani maũndũ we ũrona nginya tarĩ ma ũgũrũki, tarĩ kĩngoma, kĩũndũ gĩũkĩte gwaku nĩ mbara nĩkĩ? Kwa sababu neno la Mungu katika Deuteronomy 28 yugaga rĩrĩa mũndũ ahĩtĩria Ngai atĩ maũndũ magagũkora nginya wĩigue ta ũgũrũkĩte. Mtu aende asome hiyo Deuteronomy. Rĩrĩa wehĩria Ngai, kũhiũha mwĩrĩ, kũrwara, maũndũ maingĩ magoka, atĩ magoka nginya kĩongo gĩaku gĩkahana ta kĩgũrũkĩte. Tukiaga gũikara na njĩra cia Ngai. Hiyo ni neno la Bwana katika Deuteronomy 28. Kwa hivyo 1 Corinthians 10:13 inasema ya kwamba ati maũndũ marĩa mũgeretio namo kinya rĩu no marĩa makoragĩrĩra andũ. No rĩrĩ, Ngai nĩaigaga ciĩranĩro ciake na ndarĩ hĩndĩ akareka mũgerio makĩrie hinya ũrĩa mwĩnaguo. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa magerio rĩ, nĩarĩmũheaga hinya nĩguo mũndũ akahota kũmetiria na kũmomĩrĩria. Koguo rĩrĩa gwoka magerio rĩ, tiga gũthiaga gwĩka mehia. Etagĩrĩra Ngai nĩegũkũhe hinya. Etagĩrĩra Ngai nĩegũka agatũma ũgetiria magerio macio. No wone ta ũkinyĩte mũico. Kuna wakati niliwapea hiyo testimony, nikafika nikaona ni kama hii leo hatutakula, kitambo si saa hii. Lakini nikafika mahali nikaambia Mungu, nikaona mimi nienda nikakope kwa mama fulani. Kama kuna kitu niliambia Mungu anisaidie, si ati ninasema kama kuna kitu siwezi fanya, hapana. Ni kama kuna kitu naambiaga Mungu anisaidie, nisikawahi enda kumwaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu siku ya leo tukilala njaa, niĩ manguga gũtirĩ Ngai, tondũ we nĩwe ndĩhokete. Ingĩthiĩ kwĩra mũndũ atĩ ndĩ mũhũtu atĩa, wakati huo sikuwa na kitu, na hiyo ninaitestify kwa sababu ni ukweli na ni ukweli wa Mungu. Ikafika tunapigiana simu na mzee, ananiambia mahali nilikuwa ninafanya na yeye mahali alikuwa anafanya kazi. Akasema mimi sijapata kitu, na mimi nikamwambia sijapata. Nikasema angĩkorwo mwĩhoko wakwa uma he mũthuri, reke ndĩũtware rĩu he Ngai. Kĩra Mwathani nĩngwenda gũkuona. Wakati huo 300 ilikuwa pesa mingi sana. At least ungenunua kaunga, ungenunua nini, kasukari na nini na nini. Nikaenda nikapiga magoti. Kĩra Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani ndathiĩ gũkomba, we nĩwe ũgũconoka na kũrionekaga gũtirĩ Ngai, tondũ kũrĩigaga Ngai wa andũ aya rĩ eko mũndũ fulani, maadui wataenda waseme ona nĩ arokĩte kũngomba. Nikapiga magoti nikiomba hivi, nilisikia sauti imeninenea. Kuna kajacket nilikuwa nimehang mahali fulani, nikasikia nimeambiwa enda kwa mfuko ya ile jacket yako ya pink Uweke mfuko, utatoa pesa ziko hapo. Kiuga Ngai, niĩ ndona ũrĩa ngoma nginya ũrareke ngoma tondũ anjarĩrie tondũ nĩndĩramenya gũtirĩ mbeca, nilikuwa nimefora. Kwĩ hĩndĩ mũndũ akinyaga moga ũkainamania nguo, lakini wakati nilienda nikakuta 300. Praise the name of the living God. So kuna wakati unafanya mzee na yeye sijui nini ilimsukuma haraka haraka akuje nyumbani, na sikuwa nimemwambia. Wakati nimepata alikuta akauliza mamako ako wapi? Akaambiwa mama anaomba, sababu niliambia mtoto ninaomba usinisumbue. Kushukuru Mungu kwira Ngai nĩ thengio tondu ndunareke njonoke. Bwana Yesu asifiwe. Inafikaga wakati mimi hata kuna mambo ninasemaga nikiangalia Mungu siwezi nikamtetesha saa hii. Ikafika wakati mwingine nikaambia Mungu ni mwathani madashonoka ũmũthĩ, na ndio nikawapea testimony. Wakati nilikaa nikasikia katika simu kamelia, nikafikiria labda ni mtu ananitumia please call me na sina, na unajua wakati muthini e hasira hindi ĩyo thĩnĩte. Sasa nikaangalia nani ananitumia please call me na sina pesa ya kumpigia, sikuwa na credit. Nikakuta ni 700. Wakati huo tulikuwa kona. Yule alituma hiyo 700, sababu nimesema wakati mtu ako na shida anakuwaga arrogant, waragia ũru nginya ndumenyaga kana ni mũndũ mũgima ũrarĩria gũgũkĩra, sababu huyo alikuwa mkubwa kwangu. Nikamuuliza, na no ũrakwĩria nĩ ndĩrathiĩ Gĩkomba na niĩ ndirĩ na mbeca, ndienda kũrĩa mbia ici ciaku ũcoke. Wakati huo nilikuwa naenda Gikomba. So unaona nimeharakisha, na ndio tunaharakishaga tunafanya dhambi. So nimeanza ndamwambia ndigũtirĩ kwega atĩ wĩ mwega, ndamuria no ũrakwĩrire. Sasa akasmile sababu ni mkubwa wangu, she is my sister. Akaniambia, akacheka tu, akaniambia si Gikomba, nimesikia sauti imeniambia hauna kitu ya kukula. Nimesikia tu nimeambiwa ati hauna kitu ya kukula, nikuwekee hiyo 700. Praise the name of the living God. Wakati huo nikakumbuka ndirarĩ na banga na nĩkũraringĩtwo nĩ mũici gũkũ. Nikasema nitanunua panga na nitanunua thagiri, sababu thagiri yangu ilikuwa imekaa hivi, na ninunue tu vitu twenye sina. Bwana Yesu asifiwe. Na ikahappen hivyo, sababu wakati tulikuwa tumekuja tukiwa wageni, kuna wakati tulitishiwa tishiwa. Riu ngimenya ni gucera tondu ona maroka kuiya muthini ndirĩ na kindu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na ushuhuda ya vile Mungu anayeweza akaangalia majaribu yako nigetha ndugathiĩ kwĩhia rĩ, agakuhĩta mbere, agatũma mũndũ, no we ũgakora nĩ ũterethire kanua, nĩ wambire kwĩra mũndũ rĩu no wakwĩra ũnjĩkĩrĩre mbia na ndirathiĩ Gĩkomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujiangalie wakati tumeona ni kama tuko mwisho, ndukanareke kanua gaku gaterethe kauge gũtirĩ Ngai wĩ hinya, gũtirĩ Ngai ũngĩka. Ndukanareke ũhiũhe kwamba gutwara mahitaji yako kwa mwanadamu, umwambie ninapitia hii na hii, nipee hii na hii, ama uambiage mwanadamu niĩ ndĩrona ta tũkũrarĩra. Ngaira mũtu ĩraga Ngai nĩ ngwetereire, Mwathani ona gwatuka nĩ ngwetereire. Ngai witũ nĩ njũĩ, unaona venye kunaendelea, wona nĩ gwatuka ũkamwĩra nĩ njũĩ Ngai witũ ona gwatuka ũguo gũgakĩa, gũtigakĩa ũrĩa gwatuka ũmũthĩ. Na Mungu atatumana, Mungu atafanya tu jambo uone hata mtu mwenye hungefikiria anaweza akakupea, akakuletea, na atasema tu nimesikia mzigo. Kama mchungaji mmoja anaambia mtoto wake aandike list ya vitu zenye hakuna, na alikuwa anasema ya kwamba hakuwa na kitu. Akamwambia andika. Sasa mtoto wake anamwambia ndĩrandĩka ndũrĩ na mbeca. Akamwambia wewe andika, tunaenda kununua, tunaenda shopping. Na wakati wanatembea hivyo wakiwa karibu town, kufika katika supermarket, mtu mmoja akamwambia, nimeshukuru Mungu sababu nimepatana na wewe. Nimekuwa nikinenewa na nikuathĩki, nikuĩtagwo atĩa, nĩkũrema nemeire Ngai. Nderirwo ngũrehere ngiri ici twendi nĩ ũndũ wa ũndũ fulani uliomba na ikahappen. Hata sikuja kwako, lakini uliomba wakati kulikuwa na conference mahali fulani na ikahappen, nikaambiwa nikuletee hii. No mothe ndagithio thayũ ngũkaga gwaku. Na hĩndĩ ĩyo nake nĩ arona supermarket ĩ harĩa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakumwambia nilikuwa na mashida, ndũngĩtangatha thĩna waku. Kamwambia kama ni hivyo, Mungu ashukuriwe. Na sisi tulikuwa tunaenda hivi tauma na mbeca.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakaenda na mtoto wake na wakafanya shopping ya vile zile vitu zote alikuwa anataka na akarudi na change. Kwa nini tusitumainie Mungu? Tufike mahali, kwa sababu wewe unafikiria Mungu atakuja kwa njia hii, una focus kwa hiyo njia, unakosa tumaini, unasema hata sikumuona Mungu kwa hiyo, anaweza akapitia njia ingine ambayo wewe hukuwa unamwaminia kwa hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. The last but not least, ningewasaidia tu na practical steps vile tunafaa kufanya. The practical steps za kutuzuia kufanya dhambi, sababu tumeona ukimuomba wewe muamini. Ikifika mahali unaona ni kama utaaibika, ambia Mungu, niĩ ndigũthiĩ gũgũconorithia, niĩ ndigũthiĩ gũkomba, niĩ ndigũthiĩ kũhe mũndũ mathĩna ma gwakwa, Ngai mathĩna makwa nĩwe ndarehera, tondũ no ndĩcirie kũgera njĩra ĩrĩa ya mũrango, na ũkorwo baba witũ ũrenda kũgera ndirica, ndetĩkĩria wendi waku o ũrĩa Ngai itangĩgũconorithia wĩkĩke, na Mungu atatafuta njia. So kuna zile practical steps. Practical tutasema aje? Nĩ njĩra irĩkũ ũngĩhũthĩra? Kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ndũkae kwĩhia, pray continually. Hoyaga ũtegũtigithĩria. Nayo ni Thessalonian 5 verse 17 na First Thessalonian, ni First Thessalonian. Wacha tu nisome haraka haraka. Wa Thessalonike, First Thessalonian 5 verse 17 ĩrauga atĩrĩrĩ, hoyai mũtegũtigithĩria. Koguo nĩgetha step icio cia gũkinya cia kuma mehia-inĩ ma kũhiũha kuga ndũgũthiaga Gĩkomba nĩ cia kĩmbia wa tondũ nĩ arrogant, nĩ wamba waria ũru, nĩ wamba watũma wahĩnga ngoro ya mũndũ ũcio, tondũ wamba gũteng'era mbere na mũhĩngwo na mũhĩngani erĩ nĩ a jehanamu, wahĩngwo wamba kwamba kweterera ũmũrie nĩ ciakĩ. Na kwa sababu nilikuwa nikasikia hapana, niko na tu testimony twingi Mungu amenifanyia. Wakati ninafika mwisho namwambiaga mimi Mungu hapana. Hata hizo group wa mama anaendaga za kununuania vikombe, kwa sababu nikienda kwa group ni lazima Mungu anichape. Nikaenda kwa group ingine, mama akabeba akachukua 150 akaenda nazo, tukabaki tukilipa. Kwa hivyo nikiingia kwa group Mungu ananichapa, sababu alikuwa amekataza na amekataza katika hiyo Ezekiel. Mimi huwa napatana na kichapo wakati wote nimeingia kwa group. Na ndio maana kuna group zingine tunaingia unakuta huendelei. Kwa nini group yako isikue na Mungu? Hii ni kitu tusijasema kwa ubaya na sisemi mtoke kwa group, lakini ukiona unachapagwa jua Mungu anataka ukue chama na yeye. Unamwambia Baba, ninataka zile vikombe, kimoja kinatoka 500, na ni kweli atakupea. Baba ninatoka, umwambie kwa sababu ni Baba, fedha na dhahabu ni zake. Kile kitu unataka cha dhamana mwambie Baba ninataka. Mimi nilikuwa naingia kwa group ni lazima kufanyike kikitu. Nikaingia kwa ingine kwa sababu ni mimi nilikuwa nimeingisha wamama wakongwe, nikaona hawa watanilaani. Mama mwingine wakaficha pesa za wenyewe 6000. Sasa hiyo nilikuwa darurete ta firifiri. Ikafika mpaka hawa wamama wakarudishiwa pesa zao. Nikiingia kwa nini tusikue chama? Kwa sababu wakati utaenda, wakati uko kwa wamama, twiragwo wĩingĩ wa ndeto rĩ, ũtũmaga nginya ũkaruta tũthiri twaku, ũtũmaga nginya ũkehia. Koguo hĩndĩ ĩyo mwĩ kĩama-inĩ rĩ, ũthiaga ũkarutũrũra nginya ciaku iria ũngĩarutũrũrĩra Ngai. Praise the name of the living God. So you have to pray continuous. Sababu tumeambia hoyai mũtegũtigithĩria. Ya pili, study scriptures. Study the scriptures. John 14:23. John 14, mnisamehe tu kwa kuwachelewesha. Inasema ya kwamba Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ũrĩa wothe ũnyendete nĩarĩathĩkagĩra ũrutani wakwa, nake nĩarĩendagwo nĩ Awa, na niĩ na Awa nĩtũrĩũkaga kũrĩ we tũikaranagie nake. Angĩkorwo nĩ ũgwathĩkĩra kiugo gĩkĩ, ũgaikaraga mathaa marĩa wĩ free ũkaingĩra kiugo-inĩ gĩkĩ, we na Ngai, Kristo na Ngai nĩ marĩikaranagia nawe. Kristo agakinya handũ tondũ augire kĩrĩa ũrĩhoya thĩinĩ wakwa Awa arĩ igũrũ nĩ arĩka. Agakinya handũ akona nĩ ũrahoya ũkamwĩra Mwathani, nĩ ndĩrenda mũciĩ ũyũ wakwa ũcenjie. Kuna kitu moja Mungu amenipea ufunuo, na hii nitasema sababu nataka niwasaidie. Unaona watu wengi quarter ndio wanasaidikaga wakiwa kwa group, lakini 3/4 hizi pesa za group, 3/4 ya wao. Hizi pesa tunachukuaga maroon, unaenda unachukua alafu unalipa na interest. 3/4 wengi wana ni moragira.
Nilikuwa wengi, hata kama ulikuwa unakopa kwa sababu mko chama mnunue kitu fulani, hizo vitu ukiziangalia vizuri hazipelekagi watu vizuri. Na wakati utaona nikiingia kwa group inanipeleka hivi, uma mwana witũ uma tondu ndũrĩ warĩtana rĩu. Bwana Yesu asifiwe. No ũkorwo ũtarĩ warĩtana rĩu, Ngai endaga akũrathime direct. No ũgakorwo mehia marĩa wĩkaga, ũthiaga ũkanyitanĩra na andũ angĩ, mbia ciao ciratwarwo magongona-inĩ, ũgoka ũkanengerwo ciratwarwo magongona-inĩ ma nduma, ũgoka ũkanengerwo mbeca icio, ũkwĩrĩgĩrĩire mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere kana mũtũrĩre waku wagĩrĩre, ũgakora mũtũrĩre waku nĩ wathũka. Bwana Yesu asifiwe. Ingine, you have to seek the accountability. Share your struggles with as a trusted Christian or group for support and prayer. Koguo wĩigĩrĩrĩku, accountability nĩ wĩigĩrĩrĩku. Kwĩ hĩndĩ twĩkoraga twĩ magerio-inĩ, kwĩ hĩndĩ twĩkoraga twĩ maruo-inĩ, no nĩ ũkaroraga atĩrĩrĩ, no ndĩrahe mathĩna makwa. Ti andũ othe meragwo kĩrĩa ũragerera, ti andũ othe meragwo. Ona wahota gũkora ũrathiĩ kũhe thũ ĩga confirm atĩ ndaugire ũũ ndakagĩa kĩna, ndaugire ũũ ndakagĩa kĩna, no wathiĩ mathĩna marĩa ũragerera gũshare na andũ acio makahũra mũhũri. So you have to share your seek accountability. Hĩndĩ ĩrĩa ũrashare mathĩna maku ũkamaheana na wĩigĩrĩrĩki. Mũndũ ũrĩa ndĩrahe no tokorwo ũranengera thũ yaku, tokorwo ũramĩreke hũre mũhũri ĩkona na kũrĩa ndathire ngĩruta kĩgongona nĩ kĩarutire wĩra, tondũ ũyũ atũrĩte atecekete. Praise the name of the living God. Ingine, change your environment. Ukiona handũ hamwe, na hii nitasema kwa jina la Yesu, nitaisema kwa jina la Yesu. Kuna mahali unaingiaga kwa plot unaingisha viti kama hizi, lakini ukitoka kwa hiyo plot utatoka na hizi za plastic, kwa sababu mashinda ingine unapeleka, inafika mahali unashikwa na mashida, unachukua meza unapeana kwa OLX, watoto wasilale njaa. Unashika kiti unapeana kwa sababu ya shida fulani ilikupata. Kwa hivyo wakati mwingine tunafaa you change the environment. Kuna mahali unaingia ukiwa kazi kwa plot fulani, na nimesema hivyo kwa jina la Yesu sababu ninajua ni nini ninasema. Kuna hata mahali ona no ukorwo ũgũrĩte mũgũnda handũ na wone itũra rĩu rĩtitheremagwo. Wathiĩ ũthome wega Ezekieli 11 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Jeremia Ezekieli nĩonirio kĩoneki nĩ Ngai, na hĩndĩ ĩyo nĩoririe Ngai atĩrĩrĩ, nĩkĩ itũra rĩrĩ gũtiakagwo? Ezekiel 11 akĩrwo itũra-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩ kũrĩ athuri 25 na nĩ kũrĩ athuri erĩ marũgamaga nja wa ihingo cia hekarũ, maugaga itũra rĩrĩ rĩtigwakwo, itũra rĩrĩ rĩtigwĩka atĩa. So sometimes angĩkorwo ndũrĩ na hinya wa kũhũrana na stronghold cia itũra rĩu, wĩragwo ũthame. Kuna mtu anahama mahali fulani na alienda na kabraketi na kamatres na akaenda na tusufuria akaanza chini, maisha yake ikaanza kuinuka. Msome vizuri Ezekiel 11. Kuna the strong people, kuna the strong man wanaonena katika area. Na kama wewe si muombezi, kama si mtu wa kusoma neno, ukiangalia uone uwezo wako hauwezi, toka. Mungu akakubariki. Sababu aliambia Ibrahimu ya kwamba uma uthie kuria ngukuonia, nĩngũthiĩ gũkũrathima. Nĩkĩ kĩagiririe amwĩre ikara kũu, nĩngũtũmana? Sababu kuna mahali, kuna plot unaweza ukakaa uture plot hiyo, ati arĩa marĩũkaga ũrĩmeraga atĩrĩrĩ, kuna mahali niliona mama mwingine, na hii nasema kwa jina la Yesu sababu hiyo kitu iliniuma. Amekaa kwa hiyo plot miaka 15 na kile alifanyiwa dakika ya mwisho, sababu anashindwa kulipa. Sasa ni kuambiwa, aliambiwa hiyo meli ni twakuhe uma. Nasema kitu ya hii January. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umekaa kwa plot miaka 2, 3, 4, 5 na huendelei, uma. Hoya Ngai umwire, Mwathani, nĩngwenda ũthondekere njĩra. Hatigakorwo hau niho nyororo ĩkoragwo kĩhingo-inĩ. Hii ninasema na sitaacha kuisema. Kuna watu wanajenga vitu zao na madhabahu. Wanasema pesa zenu mtakuwa mkiziacha. Unaishi kwa ploti moja unahesabu kana gagaciarwo ukauga karagĩciarirwo oro rĩu ta gaka wa Dave. Mũndũ akauga atĩrĩ, gaka karaciarirwo ngĩonaga. Wamũkorire kuona kana kau kana wamũkorire kuo wĩ mũritũ, no nĩ arĩheanaga experience ya nginya kana karaciarirwo kararĩkia secondary na ndarĩ auma kĩ. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi hivi kwa sababu ya wale tuko na plot, lakini nasema hivi kwa wale wameteseka miaka mingi.
Kaa the accountability, the practical steps zenye unaweza fanya ndivyo ile dhambi, kwa sababu labda hata kuna dhambi inafanyiwagwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Wahota gũthiĩ ũkore, na hii ni mawafungu kwa sababu ni Roho wa Mungu ananena ndani yangu. Wahota gũthiĩ ũkore ploti, na nitanena hii kwa sababu niko kwa kamera. Ploti hiyo ĩkomboretwo nĩ amaraya. Koguo menye wĩra ũrĩa marutagĩra, maruta icio nĩ igongona cirekĩrwo kũndũ kũu. Ũtũraga wĩ mũthahu. Na kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, unafaa, sababu ploti labda si yako. Ploti labda si kama vile mtu anasemaga ĩno ni ya family, nguma thiĩ kũ. Mambo ni mawili. Kama wewe ni mwenye plot, ondoa hao wanafanyia hiyo madhabahu kwako. Nimegũgũthahĩria. Bwana Yesu asifiwe. Na arĩa marĩũkaga mũmaraya ũyũ arĩtigaga ũyũ ũngĩ, arĩtigagĩra ũyũ ũngĩ kĩ? Nawe mbeca iria tondũ nĩ cia wĩra mũũru, cioka moko-inĩ maku, cirĩthiaga cigatũra mĩrimũ-inĩ, ũgatũra na ndawa mũhuko. Bwana Yesu asifiwe. So you have sometimes to change the environment where you are. Ukiona niliingia hapa nikaingisha viti, na ni kama ninatoka na ninatoka na stool, na ni kama vile ile viti niliingisha, sijawahi nunua kiti ingine, niko na ile jumbo, niko na ile sijui inaitwa 2x2, sijawahi nunua kiti ingine, sijawahi nunua ile kitu nilikuwa nacho, hata ingine ni kuuza niliuza. You have to change the environment. Praise the name of the living God. Hiyo nimeisema kwa sababu si mimi nimesema. Hata kuna wakati unaweza ishi nyumbani kwenu, uone nimeishi na siendelei, uone ni miaka, wengine wamekuja ama wengine wamekuja area hii wamenunua, wamejenga, na mimi bado niko pale pale. Uanze kujiita mkutano. Sababu acha tu niguze tu hiyo Ezekiel, niguze tu Ezekiel 11 verse 1 inasema ya kwamba na rĩrĩ, Roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa mwena wa na irathĩro wa hekarũ ya Ngai, o kĩu kĩerekeire na irathĩro, na hau mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩu ngĩona arũme 25. Na rĩrĩ, Jazania mũrũ wa Azuri na Pelatia mũrũ wa Benaia, atongoria erĩ a rũrĩrĩ marĩ thĩinĩ wao. Nake Ngai akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, aya nĩ andũ arĩa mabangaga mĩbango mĩũru na makaheana motari mahĩngĩcanu thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nĩo moigaga atĩrĩ, mahinda ti makinyu ma gwaka nyũmba. Itũũra rĩrĩ rĩgũtuĩka nyũngũ ya kũruga na ithuĩ tũtuĩke nyama. Mtaendelea hapo kwingine. Maugaga itũũra rĩrĩ, Bwana Yesu asifiwe, rĩgũtuĩka nyũngũ. Andũ acio megũtuĩka marĩũkaga tũkamarugaruga, magoka mĩtũrĩre yao tũkamĩrugaruga, ĩgakinya handũ mĩtũrĩre yao ĩgathira, ĩgakinya handũ mĩtũrĩre yao ĩgatharara. Kwa hivyo ni tuangalie ni mambo gani ambayo yametuzuia. Nĩ kũrĩa njiarĩirwo itũũra ĩ, kana nĩ kũrĩa ndĩraikara ĩ, kana nĩ ploti ĩrĩa ndĩ, kana nĩ kĩ, kana nĩ harĩa wĩra-inĩ ndĩ. Kwa sababu hata kuna watu wanafanya, wanaanzisha kazi, wanaajiri watu, lakini kwa hiyo kazi wameajiri kuna limitation wamewekea watu, ndivyo wasikaweze kutoka kwa hiyo kazi, waishi wakizunguka mahali pamoja, wasikaweze kuinuka, wakiinuka wasitoke kwa hiyo kazi, wakaweza kuenda kuweka biashara zao. Unakutaka mwingine anakwambia, wakati tu nilipokea mshahara nikasikia mamangu amegonjeka, sasa ningefanya nini? Na wanaenda kujitetea na hiyo mashida kwa sababu kuna ile limitation wamewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana, tusikae katika ile environment ambayo imeishi kutufinyiria. You have to move a step forward. Unaambia Mungu, na sitakaa mahali hapa tena, kama hii ndio shida yangu, kama hii ndio chanzo ya shida yangu, sitakaa hapa tena. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu tuangalie katika Proverb 4:14. Proverb 4:14 inasema ya kwamba atĩ ndũkanarũmanĩrĩre na mĩthiĩre ya andũ arĩa aganu, ndũkanathiĩ na mĩthiĩre ya andũ arĩa oru. Tuangalie Proverb 24 verse 1, nayo inasema ya kwamba ndũkanaiguĩre andũ arĩa oru ũiru, kana ũtume ũrata nao. Amu meciragia ũhoro wa haro, maragio ndeto cia kũiguithia mũndũ ũũru. Koguo tũtigatumage ndũgũ na andũ acio mehagia, atĩ tondũ nĩwonaga mũndũ ũcio athiaga akahũra Akahũra andũ arĩa angĩ cenga, kana he ũrĩa kwĩragwo kũhũra kĩraka na akona mbeca, tiga gũtuma ũrata na andũ acio. Ya mũico, get back up. Ambia rĩu kũrũgama gũcokerera Ngai. Maũndũ marĩa njĩkaga rĩ, nĩ makenagia Ngai? Maũndũ marĩa mũtũ kana gwitũ maũndũ marĩa mekirwo rĩ, nĩ makenirie Ngai? Nĩ warahũke. Tiga tuone John 1 verse 9. Ũtheri ũrĩa wa ma ũrĩa ũkaga thĩ kũmũrĩkĩra andũ othe. Ukisoma hapo juu inasema we tiwe warĩ ũtheri, no we tiwe warĩ ũtheri, no okire nĩgetha arute ũira igũrũ rĩa ũtheri ũcio. Nĩ Johana, na nĩ ũtheri ũrĩa wa ma, Kristo. Praise the name of the living God. Tondũ nĩwe wokire akiuga thondekai ng'aratua. Koguo ũtheri ũyũ rĩ, nĩ rĩrĩa ũkona atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ wekĩkire gwitũ rĩ, kana okorwo nĩ baba witũ nĩ mũrakari, kana okorwo nĩ akĩhurũkire arĩ mũrakari, okorwo nĩ mami arĩ mũrakari, na angĩarakarire ekaga na maya na maya, na nĩ tondũ mehia maandĩko ma Ngai matwĩrĩte tũtikahiũhe kũrakara tũtikehie. Koguo rĩ, kũrakara nĩ mehia, tondũ angĩkorwo wahiũha kũrakara nĩ wehia rĩ, koguo marakara nĩ mehia. Na angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa wehia ũrutaga bicirani kwanyu kana gwaku na ũkaria maũndũ na ũkarekereria irumi rĩ, ndũgĩtige kũhiũha kũrakara. Ndũgĩũkĩre warahũke wĩyũrie atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa njĩkaga nĩ makenagia Ngai? Maũndũ marĩa mekirwo bamĩrĩ-inĩ itũ nĩ makenirie Ngai? Hĩndĩ ĩrĩa ng'ani aringire mũndũ fulani na makĩmũraga na magĩcoka magĩtua tio na makeherera ũhoro ũcio, ũndũ ũcio nĩ wakenirie Ngai? Hihi nĩkĩo gĩtũmĩte bamĩrĩ-inĩ itũ gũkorwo na ikuũ ici? Hihi nĩkĩo gĩtũmĩte twakinya handũ fulani tũkagwa? Praise the name of the living God. Hiyo ni mtihani tu nimewapea. You get up. Ũmenye ũtheri nĩ ũkĩte, na tondũ ũtheri nĩ Kristo, na nĩ aratwĩra atĩ tũngĩkahera mehia, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra njokererai na mũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Gĩgacoka gĩgatwĩra thĩinĩ wa Second Chronicles 7:14 atĩ angĩkorwo andũ akwa arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa nĩ makahera matigane na wĩhia wao, niĩ ndĩ Ngai mangĩkandĩrĩra nĩ ngamaigua. Koguo angĩkorwo he wĩhia wekĩkĩte, angĩkorwo he handũ ũtũraga na nĩ wonaga mehia maya wĩikaraga nĩ tondũ ndũrĩ na kĩndũ handũ hau, na ũgathiĩ na mbere na mehia macio, ũhenanagia nĩ tondũ ndũrĩ na kĩndũ, na nĩ mau nĩ mehia ũgathiĩ na mbere, Ngai witũ arogĩa na gũtũiguĩra tha, na nĩgetha tũgĩe na kũmenya which are the keys, principles of the victory of sin, gũtoria mehia. Na twatoria mehia, tondũ twĩrirwo atĩ mehia manyu nĩmo mandigithũkanagia na inyuĩ, koguo ti niĩ ndĩmũthũire, nĩ mehia manyu, na nĩkĩo mwahoya njagaga kũmũigua. Na ndio maana wakati tulianzia tukaangalia ni mambo gani yanazuia Mungu asikie maombi yetu, ni mambo gani yanaweza na ni mambo gani tunaweza tukafanya ndivyo Mungu asikie. Tena tukarudi hapa tukaweza kujua kwa hivyo ni dhambi, na kwa hizi dhambi tutafanya nini? Ni nini kiini chenye kinaweza kikafanya tuweze kushinda hizi dhambi? Praise the name of the living God. So ni tuombe Mungu, tumwambie Baba, tumetenda dhambi kwa familia yetu, kulitendwa dhambi, na kwa sababu kulitendwa dhambi tusaidie kushinda dhambi. Tondu rĩngĩ niĩ ndakaraga, okorwo rĩngĩ niĩ njĩtanĩtio na Mwangi ũrĩa warĩ guka, ndakaraga marakara marĩa marĩ ma guka. Okorwo njĩtanĩtio na cũcũ rĩngĩ Bethi, na rĩngĩ cũcũ nĩ arakaraga, na rĩngĩ cũcũ nĩ arekagĩrĩria irumi, uone tu kwa sababu ya hizi laana aliachilia, hao watoto wamesaidika na nini? Kwa hivyo uanze kuconfess, nĩ ndaregana na roho na rũrĩmĩ rwa kũrekagĩrĩria irumi, nĩ ndaregana na ũru wothe wekĩkire bamĩrĩ-inĩ itũ, njũĩ kana itoĩ, Mwathani nĩ ndaregana naguo, na nĩgetha Mwathani rĩrĩa ndĩrĩgwĩtaga ũkanjigua na ũkahingĩria mabataro makwa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tukaweze kusimama. Kuna wimbo nataka tukaweze kuimba, tukaweze tu kujiekelea Yesu.